Mtazamaji wa Wapo TV, karibu tena siku nyingine katika kipindi maalum, mahojiano maalum ambayo tunayazungumza hapa. Kubwa zaidi, habari ya mjini ni kuhusiana na kongamano kubwa ambalo inataraji kufanyika hapa nchini. Kongamano hilo unaweza kusema ni kongamano la Afrika Mashariki, jiji la Dar es Salaam kutikisa na viunga vyake. Basi nikualike sana popote pale ulipo. Mimi naitwa David Gile. Kushoto kwangu ninaye si mwingine ni Profesa Rejoice Ndalima ambaye kwa pamoja tutazungumza naye hapa kuhusiana na hili kongamano. Profesa, kwanza karibu sana katika studio zetu za Wapo TV. Swali langu kwako, umekuwa umesikia habari kutokana na kongamano ambalo linafanyika hapa nchini. Labda kwa kuanzia tu, kanisa litegemee nini kuhusiana na hili kongamano ambalo linafanyika hapa nchini?
Kanisa litegemee kushiriki kitu cha kihistoria. Hatujawahi kufanya kongamano la aina hii. Kama ilifanyika basi muda mrefu sana. Lakini mimi sikumbuki kwamba viongozi wa makanisa wanaojua habari za Roho Mtakatifu vizuri wakaitikia kwa mwitikio naoona na wakaja pamoja na wahubiri wengine wanatoka mbali, Uganda, Robert Kayanja anakuja, Marekani huko, wengine DRC. In fact ni Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo inawezekana wengine wakatoka Zambia wakaja. Kwa hiyo tutegemee kwamba kutakuwa na jambo la kihistoria. Ningesema ni wimbi lingine la uamsho wa Roho Mtakatifu. Thimu yetu ni Matendo ya Mitume 1:8. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, kuanzia hapo kwako, katika Yudea, hata kwa majirani zako, Samaria, hata kwa maadui wasiokupenda. Watajua kama wewe una Mungu na nguvu ya Mungu ndani yako, na mwisho wa nchi, hata huko China na Japani. Ukifika huku ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu utakuwa shahidi. Shahidi ni mtu ambaye ana hakika na yale anayoyafanya. Kwa Roho Mtakatifu atamweka Yesu dhahiri na utendaji wake katika maisha ya watu ambao watahudhuria kongamano. Kwa hiyo our conference, our convention will be more informative. Itakuwa na taarifa sahihi za kusaidia kuonyesha njia, udira, hasa kwa watumishi vijana, lakini pia kuwaweka pamoja watumishi wa Bwana kwa ajili ya kuomba na kujifunza na kushiriki pamoja mambo muhimu sana ya Roho Mtakatifu ambaye ndio kiongozi wa kanisa kwa sasa. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja ashiriki kwa kuombea na kwa kuwepo ili kazi hii ikapate kufanyika. Ni tarehe 10, 11, 12 Novemba 2022. Usikose.
Kuna ile dhana ya kwamba wengi kutoka nchini, pengine naweza nikasema hivyo, hawaithamini sana kile ambacho kinafanyika nchini mwao. Unaweza kukuta kwenye kongamano hilo tutawa na watu wengi sana kutoka Uganda, kutoka Kenya, hali kadhalika kutoka nchi hizi za Burundi, lakini Watanzania wachache. Ujumbe wao kwao.
Mara nyingi wengi wanakuwa na mtazamo wa kidini au kidhehebu, kufikiri kwamba ni Gamanyo anataka kujenga Wapo Mission au BCIC. Hapana, hili sio kongamano la BCIC wala Wapo Mission. Hawa ni wenyeji, ni waandaaji tu kusimamia shughuli, lakini shughuli hii ni ya kwetu, na ndio maana kuna makanisa mbalimbali yanashiriki, watu kutoka nje na kutoka ndani. Huko Uganda tumeshapata taarifa hata waimbaji maarufu wa kiroho wa praise and worship wameungana pamoja, wale the best, wanafanya mazoezi, wameshaanza mazoezi, na hao sasa watakuja na mhubiri wa kimataifa Robert Kayanja. Yaani jambo hili sio la kulitazama kwa mbali. Wewe mwenyeji Mtanzania, uko Dar es Salaam, uko sijui Iringa, uko Mbeya, sijui Arusha, nafasi zitakuwa chache. Ukumbi huu hauwezi kuingiza watu 10,000, labda wengine watakaa nje. Wahi mapema, jiandikishe, pay your dues. Kama kuna fee kidogo, uza hata mbuzi, is worth doing it, kwa sababu gharama ambayo unaigharamia kidogo, faida yako utakayopata ni zaidi ya hicho ambacho unaweza ukakishikilia kwamba niweke hela yangu akiba. Mimi ningeshauri kwamba fursa kama hizi, mimi nimehudhuria makongamano nje ya nchi kadha wa kadha na gharama zake zinakuwa ni kubwa sana. Nimewahi kuhudhuria mikutano ya kina Billy Graham, gharama zake ilibidi mpaka nitafute mfadhili wa kunifadhili safari na kukaa pale siku 5, Maana wanafanyia kwenye ukumbi mkubwa wa kimataifa mpaka mfadhili alipe labda dola 1000 au 1500 ndipo nihudhurie. Lakini hii hakuna gharama kubwa, hatukiuza tu mbuzi mmoja wawili, unahudhuria kongamano. Hata kama utakaa bila kula ukanywa maji siku tatu, haina shida, umewekeza kwenye udongo mzuri. Mtanzania usikose, usikose. Haya mambo ambayo wengine wanatafuta kwa gharama kubwa yamekuja kwako nyumbani. Mcheza kwao hutunzwa. Mkaribishe na mwingine, jiandikishe mapema uhudhurie kongamano hili kwa sababu litakufaa kwa huduma yako ya sasa na siku zijazo.
Tunatarajia kuwa na wanenaji wengi, mmoja wapo akiwa ni wewe, labda kwa ushauri, labda kwa maoni pengine, kwa hao watumishi wa Mungu na wanenaji ambao wanakuja hapa nchini kwa ajili ya hilo kongamano, una ujumbe gani kwao?
Watumishi wa Mungu ambao wameandaliwa kunena au kufundisha sio watumishi watoto, ni watu wazima kiroho na kimwili, wana uzoefu, wanamjua Roho Mtakatifu, wamemtumikia. Mimi nimehubiri zaidi ya miaka 40, lakini pia natoka kwenye misingi ya Kipentekosti kabisa. Kwa kuna taarifa ninazo ambazo nisipozitoa maana hutazipata mahali pengine. Mhubiri kama Robert Kayanja, mhubiri wa kimataifa, mhubiri kama Sylvester Gamanywa askofu, mhubiri kama Daniel Aweti, mhubiri kama Mulenga wa FPCT. Hao wote mimi nawafahamu kwa taarifa, ni marafiki, tunafahamiana. Askofu mkuu mtoka mbali akija yeye au akimtuma mjumbe, maana atakuwa ni mtu ambaye ana cover nafasi, anavaa viatu vyake. Kwa ukitazama tungewaita generals, majenerali wa Afrika Mashariki na Kati. Kule Marekani niliwahi kuona kitabu na makabrasha fulani yameandika majenerali wa Injili. Sasa ni kule Marekani wametajwa kina Robert, wametajwa kina Billy Graham na wengine. Wako majenerali katika nchi, watu ambao wana taarifa njema, wana vitu vya maana. Tumeliona tatizo na changamoto, badala ya kulalamika na kupiga kelele, we are coming with a solution. Tuwe na muda mzuri wa kujifunza, upate taarifa sahihi, lakini pia kujua kwamba uamsho ambao tunakuja nao ni kujibu hitaji la sasa kwa wimbi hili tunakoelekea ni wapi, ili watu wapate habari, wapate taarifa za kuwatosha, za kuwasaidia kwa ajili ya huduma. Usikose kongamano kama hili kwa sababu ni la faida kwa kanisa na kwa nchi na kwa watu ambao watakuja kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili. Usikose kwa sababu lina faida kubwa kiroho na kimwili pia.
Sawa sawa. Kwa kumalizia tu, wewe mtazamaji wa Wapo TV, msikilizaji wa Wapo Red FM, kabla sija agana na mtumishi wa Mungu hapa, kuna wale ambao matukio pengine kwa hivi sasa unakuwa unasikia sana hapa nchini pia, roho zingine zimekata tamaa kabisa. Hili kwa kumalizia, wazungumze na hawa Tanzania.
Kongamano kama hili hatuji sisi kama walalamikaji, tunakuja kama watu wanaokuja na majibu na kuonyesha dira. Kanisa linapokuwa na kuongezeka ni formula, ni kanuni ya kawaida kabisa. Ile Matendo ya Mitume sura ya 6. Kanisa lilipoongezeka kukawa na manunguniko. Ni formula ya kanisa. Kanisa likiongezeka matatizo yanaongezeka. Kwa matatizo yakiongezeka, hatukai kulalamika na kunungunika na kulaumu. Kuna watumishi wengine ni vijana wazuri kabisa, isipokuwa hawana taarifa, na wakuwapa taarifa ndio hao watumishi ambao Mungu amewaleta kwenye kongamano kama hili tarehe 10, 11, tarehe 12 mwezi wa 11 2020. Sio kongamano la kukosa. Njoo upate majibu na muongozo na mwelekeo wa huduma yako, utabarikiwa. Usikose, lakini jiandikishe mapema. Mungu akubariki.
Asante sana mtazamaji wa Wapo TV. Kufikia hapo, nashukuru sana mnenaji hapa tulikuwa naye Profesa Rejoice Ndalima, ameelezea kwa kina zaidi, lakini kikubwa usikose kwenye hilo kongamano ambalo linafanyika hapa nchini katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach, tunazungumzia hapa jijini Dar es Salaam, nchini Tanzania. Kongamano hilo la kihistoria, karibu sana. Ukisikia General Sylvester Gamanywa usishangae. Ukisikia General Ndalima usishangae.
Wako majenerali wanakuja. Kwa hiyo ni muda wako sasa, unakaribishwa katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach. Mimi naitwa David Gile, asante, naendelea kutazama Wapo TV, hali kadhalika kusikiliza Wapo Radio FM. Sahau kutembelea kwenye YouTube channel yetu, hali kadhalika pia kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la wapo_media. Huko basi ukiacha maoni yako tutayasoma huko, basi ukiacha ukisubscribe pia tunapatikana huko. Asante, endelea kuenjoy pia muziki mzuri wa Yesu, hali kadhalika pia kutazama Wapo TV. Asante.